Na mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu, mwenzangu wa lugha ishara ni Brian Muraru. Najua tunaendelea kupiga darubini katika kila anga na kila sekta na kila jiji la nchi yetu ya Kenya, kuendelea kuangalia ni jinsi gani maandamano yanavyoendelea huko nje. Lakini mtazamaji, pia nikumbushe kwamba tumekuwa tukishuhudia tu maandamano mengine ya wahudumu wa afya. Kulikuwa na madaktari ambao waligoma kwa zaidi ya mwezi mmoja, kulikuwa na matabibu ambao waligoma kwa zaidi ya miezi miwili, lakini siku ya leo jana waliweza kutia saini mkataba wa maridhiano kuweza kurejea kazini, ambao nazungumzia hao maafisa ama matabibu. Lakini leo niko naye katibu mkuu anafahamika kama Bwana George Gibore ambaye ataweza kutufafanulia kwa zaidi, je, maslahi yao, matakwa yao walioweza kuwasilisha mbele ya kamati ama mbele ya Wizara ya Afya, je, aliweza kuafikiwa ndiposa wakaweza kutia saini mkataba ule? Bwana Gibore, hujambo?
Sijambo Kasichana, asante kwa kunialika.
Karibu sana. Sasa jana tuliweza kuona kwamba mliweza kutia saini. Kwanza mlikuwa kwa mgomo kwa muda gani?
Jana ilikuwa siku yetu ya 113 na ndipo tuliingia mkataba na Wizara ya Afya, lakini pia tulikuwa tumeingia mkataba wetu na gatuzi chini ya Council of Governors baada ya siku 100. Hiyo ni tarehe 8 mwezi wa 7. So hii ikawa imebaki kwa sababu tulikuwa na masuala tata ambayo tulikuwa hatujayasuluhisha ambayo pia yanahusiana na wanagenzi. Na licha ya kwamba kweli tumeweza kutia mkataba, ni dhahiri kwamba masuala yote 10 hayajatekelezwa vilivyo, ila tumeingia katika mkataba jinsi gani ya kuendelea kuongea na kuhakikisha kwamba tumepata mwafaka. Ndio.
Kwa faida tu ile mtazamaji wetu, ni matakwa gani ambayo mlikuwa nayo, ni malalamishi gani ambayo mlikuwa nayo kama matabibu?
Moja ni lile ambalo linahusiana na utendakazi, yani kumaanisha kwamba tunaathirika sana kwa sababu hatuna wahudumu wa afya wa kutosha, maafisa tabibu. Tulitoa lalama kwamba tunataka serikali iajiri wahudumu wa kutosha. Kwa mfano ukienda katika gatuzi la Meru, tuko na hospitali karibu zinakaribia 50 ziko na afisa tabibu mmoja tu, kumaanisha anapokuwa ako na masuala mengine yanayombana kimaisha ni kwamba hiyo hospitali inafungwa. Ama anapokuwa mgonjwa hospitali inafungwa, na haipaswi kuwa hivyo. Hospitali ni sehemu ambayo inatakiwa kutoa huduma masaa yote, kumaanisha kwamba kuna mtu anaweza kugonjeka kwa sababu ugonjwa hauleti hauna masaa mwafaka ama kuleta barua kwamba utakuja.
Hauna masaa mwafaka.
Kwa hivyo tunaona kwamba hiyo inaathiri utendakazi wetu na pia inatuathiri kwa sababu pia unafanya kazi masaa marefu kuliko vile ambavyo inastahili. Na tukashikilia pia kwamba serikali iliyopo walipokuwa wanakuja waliahidi Wakenya kwamba wataajiri wahudumu wa afya 20,000 kwa miaka yao miwili ya kuingia kazini. Hiyo ilikuwa katika ruwasa yao.
Naam.
Na tumezidi kuangalia sasa, kwa sasa hii bajeti ambayo ilikuwa imewekwa, hatuko tumeona mwafaka huo, hawajawekeza, hawajataka kuweka pesa ambazo zitaweza kuajiri wahudumu wa afya. Na vile ambavyo nimezungumza kuhusu Meru, hivyo ndivyo gatuzi nyingi zilivyo. Na basi hiyo inatufanya tunaathirika sana, na tunasema kwamba lazima serikali ikuwe na mikakati muhimu kwa ajili ya kuendelesha huduma ya afya kwa wote, isiwe tu maneno tupu na yasikuwe na vitendo. La pili, tuko na wahudumu wa kazi ambao wanaitwa UHC, wale waliajiliwa wakati tulikuwa na COVID-19. Tulikuwa tunasisitiza kwamba hawa waliajiliwa na wengine hata wakapoteza maisha. Tunasema tu serikali warudishie asante kwa kuwapatia kandarasi za kudumu, kwa sababu walipewa kandarasi za muda mchache, miaka 3 mara ya kwanza, na wakalipwa duni sana, shilingi 50,000, ambayo pia inakatwa ushuru na inabaki shilingi 30,000. Na kumaanisha kwamba hiyo ndio pesa ambazo inatakiwa kuwastahimili waendelee kufanya kazi, waendelee kulipia watoto wao shule, waendelee kujisomesha, waendelee kukula na waendelee kufika kazini. Hiyo haitoshi kwa sababu wenzao walio katika kandarasi za kudumu wanalipwa karibu shilingi 90,000. Hiyo ni ukiukaji wa sheria na ni ukandamizaji wa hawa wahudumu wa afya. Na tumesema kwamba serikali iweze kuwapatia kandarasi ambazo zinawiana na hizo za wale wa kudumu, na pia waweke katika kandarasi za kudumu. Hiyo haijasuluhishwa kwa sababu Serikali baada ya hapo mwaka uliopita waliweza kuongeza mwaka mmoja kwa sababu ile inaitwa Public Service Commission, hiyo tume ilikuwa imeshauri hivyo, na wakasema kwamba waweze kuweka budget kwa mwaka huu unaofuata ili kusudi waweke katika kandarasi za kudumu. Za kustaajabu ni kwamba kuna ile muungano ambayo tunaita Intergovernmental Coordination Summit ambayo ina the chairperson ni president, walikaa tarehe 9 hadi tarehe 12 mwezi wa pili mwaka uliopita, wakasema kwamba hawa watu wawekwa katika kandarasi hizo hizo na tamu zile zile waweze kuhudumu kwa miaka mingine mitatu, kumaanisha kwamba sasa imeshinikisha serikali ama ministry kuweza kuextend the same contract mpaka miaka mingine miwili kufikisha mitatu. Na tunasema hiyo ni kinyume na wanawaumiza sana, kwa sababu tuko sehemu moja ya kazi, tunafanya kazi katika hospitali sawa, masaa sawa, na wao pia wanaenda katika zile tunaita sehemu za huduma, kwa mfano kama supermarket, wananunua vitu hapo hapo, hawajapewa unafuu wowote, basi wanakandamizwa. Na alafu cha kuudhi ni kwamba pia hawana medical insurance ambayo inaweza wahakikishia kwamba wanapata huduma ya afya. La tatu lile ambayo tulikuwa so nimesema hiyo haijatekelezwa kwa sababu sisi tulikuwa tunataka hivyo. Wamesema sasa tuendelee kuongea na tuna ile ambayo tunasikiliza ni kwamba waweke pesa ya kuweza kuwa transition to permanent and pensionable.
Pengine niweze kukatiza kidogo kwa sababu masuala mengine, kwa sababu umesema ni 10, kama sijaweza kukosea, kuna swala la nyongeza ya mishahara, kuweza kupata bima nzuri za afya na hata maslahi yenu ya mahali ambapo mnafanyia kazi kwamba paweze kuboreshwa zaidi. Je, ni yapi ambayo yameweza kutekelezwa ambayo yaliwafanya mkahisi kwamba sasa hivi basi tumeweza kukubaliana na Wizara ya Afya na tupo tayari kuendelea na kazi katika kuanzia kitengo kile cha kaunti, maanake mlitia saini na serikali za magatuzi na hata pia serikali kuu. Je, ni yapi ambayo yameweza kutekelezwa kufika sasa hivi?
Kikamilifu ni kwamba kuna ile tunaita career progression. Hiyo ni kama scheme of service ambayo inaeleza kwamba ninapokuwa nikiajiliwa kama mimi afisa tabibu ninaingia katika kitengo gani na nitaendelea mpaka vipi ndio nijue kutoka. Hiyo ni tulikuwa tumeitafuta kwamba serikali waweze kuipitisha ile approval tangia mwaka 2017 mpaka sasa kwa wakati huu wa mgomo huu wame approve na sasa inaweza tumika kwa sababu pia ndio inasaidia county gatuzi na national government pia waweze kufanya promotion kama vile inavyostahili. Hiyo imepitishwa. La pili ni kwamba kweli tulianza kuongea juu ya ile tunaita CBA, hiyo collective bargaining agreement. Tulianza kuongea mwaka 2017, mwaka 2019 wakawa wajiondoa kwenye meza, tukawa tumeenda kwenye mgomo na kesi iko kotini tangia wakati huo. Pia mwezi wa mwaka mwingine uliofuata 2020 tukaenda kwenye mgomo ambao uliisha tarehe 1 iliisha tarehe 1 mwezi tarehe 1 2021. Na wakati huo pia tulikuwa tunasinikisha kwamba serikali lazima warudi kwenye meza tuweze kumaliza ile CBA ili kusudi tuipeleke kotini na ikuwe registered. Hawakurudi, lakini mwaka huu 2021 tukakubaliana kwamba waweze kuongeza marupurupu yetu ambayo tunalipwa inaitwa health risk allowance kutoka 3,000 kwa sababu sasa ndio tunalipwa chini sana na kwamba sisi ndio tuko exposed sana. Wakaweza, tulikuwa tunadai tulipo 30,000. Serikali kupitia kwa waziri aliyekuwepo wakati huo na gatuzi wakapendekeza shilingi 15,000. Tukashauriana tukasema basi tunaweza chukua hiyo. Cha kughadhabisha ni kwamba pia hiyo hawajatimiza licha ya kwamba tulikubaliana na yule ambaye anawajibisha serikali kupitia kwa wizara akatia sahihi na hiyo haijatekelezwa. Kwa sasa tumeweza kuongea ile CBA, tumekubaliana vile vipengele vyote ambavyo si havihusiani na masuala ya pesa, ile ambayo tulikuwa tumekwama ama tumesitisha kuongea mwaka 2019 imeisha. Tunasubiri na pia tumeweza kukubaliana juu ya swala hilo la fedha na wizara imetumana kwa SRC na SRC ikarudisha ikiomba wizara kwamba waweze kuthibitisha wana uwezo wa kulipa. Na wizara imeweza kuandikia wale wanaitwa Treasury waweze kutoa Waweze wao ndio wanatakiwa kutoa hiyo uhakikisho. Hawajaweza kutoa. Basi na sisi tumesema hiyo at least tume make steps. So ile ambayo tumekubaliana ni kwamba ni vipi tuta conclude iweze kwenda kotini. Hiyo nafikiri ni muhimu sana kuitaja kwa sababu tumeweza kumaliza wakati huo. La muhimu pia ni kwamba lile ambalo limefanywa juu ya promotion, ministry pia wameanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa hawajapandishwa vyeo wanapandishwa vyeo, wale ambao walikuwa wamekawia sehemu moja ya hawajapandishwa vyeo pia wanajaribu kutekeleza hiyo. Na ni dhahiri, ni lazima pia nishukuru niseme yule ambaye anahusiana na masuala haya ambaye ni Madam Mary Muthoni kweli amejichukumisha, amekuwa akisaidia sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na makubaliano haya ambayo sasa tumeweza kuweka. Ndio.
Swala la nyongeza ya mishahara, sijui kama mnalizungumziaje, kwa sababu ukiangalia sasa hivi mahali ambapo tupo, hili tumbo joto ambalo liko sasa hivi especially, kulingana na vijana ambao wanaendeleza vuguvugu zima la maandamano, ni kwamba ukosefu wa kazi pia ndio imechangia zaidi suala zima la vijana kuweza kujitokeza barabarani na jinsi fedha zinavyotumika katika serikali.
Ndio. Ndio.
Baadhi ya kilio chenu ilikuwa nyongeza mshahara. Je, hamuoni kwamba ni ubinafsishaji, kwamba mmejibinafsisha, kwamba huu wakati ni mgumu, watu wanalia hawana kazi, nyinyi mmejitokeza pale mnaanza kulalamika, mnalia kwamba mnataka nyongeza mishahara? Mnalizungumzaje hilo, Bwana Gibwana?
Ni swali nzuri na ni swali ambalo kabisa wakati ambapo tumekuwa pia na Gen Z wanasukuma, sisi tumefikiria kwamba ni wakati ambapo pia serikali yote wanatakiwa kuitisha tuweze kufanya ile kitu tunaita reform ya mambo ya payment ya civil servants. Kwa sababu unaposema kwamba tunaitisha kuongeza, ni vizuri kusema inaongezwa nini. Maafisa tabibu wanalipwa duni sana, na ukilinganishwa hata na katika sekta ile ambayo tuko sisi, mshahara wetu hata hautoshi wengine katika the same same sector. Mtu ambaye anakula one allowance ya 100,000, na sisi mshahara yetu yote haifiki 100,000 mahali ambapo wengi wanaanzia. Kwa hivyo tunasema kwamba ni wakati muhimu ambapo tunataka serikali ichukue mkondo chini ya SRC. Wakati ambapo tunaongelea juu ya mishahara, utasikia wanasema 100%, sijui 50%, but 50% of what? Ile ambayo kama kweli tunasema kwamba ni kuhakikisha kwamba yule ambaye ako katika kitengo kimoja, kwa mfano job group moja, basic salary inatakiwa kuwa the same. Hiyo sasa ndio inaitwa usawa katika kufidia wale ambao wanafanya kazi. Alafu ukitoka hapo useme kwamba basi utatoa marupurupu. Kama ni marupurupu, for instance risk allowance, unatakiwa kuwa na vitu vinaitwa criteria ile ambayo ina inform ni nani anatakiwa kufaidi na hiyo allowance. Na ikiwa inasema kwamba ni wahudumu wa afya, na kama tuko sehemu moja, eneo moja, hospitali moja kufanya kazi, kwamba sisi tuko na the same risk, kwa nini ulipe mmoja shilingi 20,000 na mwingine umlipe shilingi 3,000? Hiyo ndio tunasema tunataka mabadiliko ambayo ni ya kudumu.
Naam.
Na ndio sasa hautakuwa unaona kelele ya wale wanasema sisi tunanyanyaswa, sisi tunafanywa vipi. Na tukisema hivyo, kuna wale pia wanaishi katika majumba ya serikali, unajua, na pia Gen Z wamekuwa wakitoa hayo maneno. Mtu anaishi katika jumba la serikali lakini analipwa shilingi 200,000 bado kama ile inaitwa rental, rent, I mean, accommodation allowance ama house allowance.
House allowance.
Hiyo ni wizi wa mali ya serikali, na tunasema hiyo pesa inatosha kuajiri maafisa tabibu wawili, kwa sababu kila mwezi anapata shilingi 200,000 kwa ajili ya hiyo, hata kama ni gani. Nao kama maafisa tabibu kwa sasa wengi wanapata kati ya shilingi 4,000 na shilingi 5,000 na I mean, shilingi 10,000 wengi wote. Sasa ukiona kama wengi wanapata shilingi 4,000, ninauliza ni jumba gani unaweza kwenda ukakodisha kwa shilingi 4,000 Nairobi hii? Na tuko na Ile commission inaitwa SRC ambayo inatakiwa kuangazia masuala haya na ikiangalizia vile ambavyo mabadiliko ya uchumi yalivyo. Na pesa hizi zilipeanwa mwaka 2000 na karibu na sita, ambapo jumla ya budget ya government ilikuwa chini ya laki ya ile tunaita bilioni 360 na kitu 69 hapo, na mpaka sasa hawajaijua kwamba mabadiliko yapo ya kiuchumi, ambapo pia wale ambaye wanataka wafanye watekeleze kazi wamekuwa na uzito wa kuweza kukutana ama kuweza kumeet their basic needs. Na ninasema hivi, kwa sasa ukilipa huyo mtu ambaye ulianza kulipa shilingi 4,000 miaka hiyo, na sasa tuko na budget ya trilioni 3.7 ile ambayo tulikuwa tumeona umeproject, na bado unamlipa zile hela peke yake. Lakini ukiona wakiendelea kuongeza mishahara, wanaongezea watu ambao wanalipwa milioni kwenda juu ama 500,000 kwenda juu. Hawa ni watu ambaye wanatakiwa kwa sasa wapunguze, na nimesikia hata kina ma MP wengine wamesema wao wako tayari kupunguza mishahara kwa sababu mishahara wanakula kweli ni mingi. Na wale ambaye wanafanya kazi ile tunaita donkey work, kazi ya punda, ile ambaye punda, unajua watu husema punda hachoki, lakini pia punda anachoka. Kuna wakati unabeba mzigo mpaka analala. Sasa imefika mahali ukisikia wanasema tunataka mabadiliko sehemu hii, huyu punda amechoka. Na nafikiri president ako na open check, ile blank check yenye angeenda saa hii aseme mawaziri warudishwe hapa, tuweke makadirio warudishwe, kwa sababu hakuna haja ya kulipa mtu milioni 200 na bado wako na sitting allowance. Na ndio maana unaona kila mara wako wana fly outside ndio wapate zile wana hizo za kusafiri, pesa za kusafiri. Na sisi tumesema kwamba ile ambayo tunaitisha ni kwa ajili tumefinyika na tuwezi kucommute kwenda kazini. By the way, nimemention tu bado hiyo ya mambo ya nyumba, lakini pia ukiona kama commute allowance watu wanalipwa shilingi 4,000. 4,000 haiwezi kukimu mtu kuweza kufika kazini na kurudi nyumbani kwa mwezi mzima. La kuumiza sana ni kwamba majukumu haya yote ni ya serikali na serikali ndio inatakiwa kuhakikisha kwamba ikishaniajiri ihakikishe kwamba ninapata usafiri ambao unaniweza nifikisha kazini ndio niweze kufanya kazi.
Na swala la sasa hivi serikali inapania sana ama Wizara ya Afya inapigania sana kuendea huduma ya afya kwa wote. Kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kupata huduma ya afya kwa bei rahisi na kwa mahali alipo, hasa nyumbani. Kama matabibu pale hospitalini, je, mnadhani mpo tayari kukumbatia hii hatua mpya ya serikali sasa hivi?
Sisi tupo tayari kama jembe, kumaanisha kwamba unapokuwa umenunua jembe umepeleka nyumbani, lazima uwe na mtu wa kulitumia. Yani tunataka facilitation ya kuweza kufanya kazi. Mjadala huu wa kuhakikisha kwamba Kenya imefikia kiwango cha huduma ya afya kwa wote kama vile ambavyo kimataifa tunaangazia wengine wameweza kufanya, inakuwa ngumu wakati ambapo sisi kuongea sana na tuweki vitendo. Vitendo ni kwamba tunatakiwa kuweka hela ambazo zinastahili katika sekta ya afya. Sisi kama Wakenya ni waunganaji ama tulijiunga na tukatia mkataba sahihi kwa ile inaitwa Abuja Declaration. The Abuja Declaration inasema kwamba serikali itakuwa inaekeza asilimia 15 ya bajeti yake katika sekta ya afya, na hiyo pesa ikiwekwa hapo itaweza kusaidia mwajiri ama serikali kuajiri wahudumu wa afya wanaotosha. Wahudumu wa afya peke yao ndio wanaohakikisha ama ndio guarantee ya kuhakikisha kwamba sekta ya afya itaweza kufikia kiwango kile ambacho inachohitaji. Serikali iliyopita iliweza ku launch mara ngapi? Mara tatu UHC. Lakini walikuwa wameacha mihimili muhimu, kwa mfano hii ya wahudumu wa afya. Inajadili masuala mengine yote, wanaacha wahudumu wa afya. Kwa hivyo hawakuweza kufikia, na mpaka kwa sasa hatuna ile tunaita report ile ambaye ya waanzilishaji, vile ambavyo walianza na utepetefu gani waliokuwa nao, ni jinsi gani tuweze kwenda mbele. Serikali ambayo iliyokuja Wakijadili, wengine wetu tulihusishwa, tukasema kuna mipango kadhaa ambayo inatakiwa kuwekwa. Kwa mfano, ili kusudi tuweze kuzuia hela chache ambazo zimewekezwa katika sekta ya afya, tunataka tuweze kutumia teknolojia ili kusudi, ndio maana serikali ikalete ile bili, ile act inaitwa Digital Health Act. La pili, tukasema ustadi ama sayansi, ukifanya ile survey, ile research inaonyesha kila shilingi unayoitumia katika kuzuia magonjwa ina save zile tisa ambazo zingetumika katika kutibu. Kwa mfano, ukitumia hela zozote leo kuzuia magonjwa, kwa mfano hata zile sio za kuambukiza kama malaria, mgonjwa yule ambaye ameadmitiwa atatumia hela mingi kuliko yule ambaye umezuia kutibu. Sasa tukasema tukuwe na policy shift, ndio maana wakaleta ile inaitwa Primary Health Care Act ambaye sasa inasema kwamba tunatakiwa tuwekeze, na ikaweka sasa ile ambayo tunaita structures za investment katika primary health ili kusudi pesa ziweze kwenda katika mashinani kuweza kuwasaidia Wakenya kufanya ile tunaita health promotion and prevention ili kusudi tuweze kuzuia maambukishaji ya magonjwa ambayo yanaweza zuiliwa. Na hiyo itatusaidia kuzuia pesa mingi ambazo tunazitumia katika hospitali kubwa ambazo ni tunasubiri wagonjwa mtu agonjeke ndipo tuende kutibu. La muhimu pia ni kwamba tukapendekeza kwamba ile tulikuwa nayo hii inaitwa NHF ilikuwa na utepetevu. Kwa mfano, haimsaidii mgonjwa wakati ambapo tunajaribu kufanya screening ya non-communicable conditions ambapo zinahusiana kama kansa,
Naam.
diabetic, hypertension. Hizo haiku inasaidia sana kwa sababu hailipii zile mahospitali za chini wakati ambapo wanafanya screening. Sasa wakasema kwamba tuweze kuweka, na pia haiku inaruhusu mahospitali zile za chini kuweza kukua insured kwa ajili ya kupeana huduma. Ndio maana wakalete hii sasa ambayo wanaita SHA. Na hiyo Wakenya wengi najua hawajaweza kupata ufahamu utofauti ulioje ukoje na unatakiwa kunufaisha huduma ya afya kivipi ili kwa ajili ya kufikia UHC ile ambaye ni huduma ya afya kwa wote.
Naam. Kwa wote. Naam.
Basi nirejelee pale kusema kwamba sisi tunasisitiza kwamba haya masuala yote ambayo wameweka, wameleta sheria zile ambazo zinastahili ni vizuri, lakini hatujaona uwekezaji katika wahudumu wa afya ili kusudi tuweze kusema sasa tuko na wahudumu wa afya wanaotosha ambapo watahakikisha hospitali zetu za umma zinatekeleza wajibu wake ama zinapeana huduma kwa Mkenya kama vile ambavyo wanavyohitaji. Na ni kwamba migomo mingi ambayo tumeiona katika sekta yetu ya afya ni kwamba hakuna promotion. La pili, hatuna wahudumu wa afya wa kutosha. La tatu, wengine wanazuiliwa kwenda hata kusoma ama even kwenda leave kwa sababu hakuna mwenye ambaye anajaribu kuwasimamia. Lakini pia katika hii katiba mpya ambayo tulioilete inawazuilia wahudumu wa afya ambaye ameajiliwa kwa mfano Mombasa, anayetaka kuja Nairobi hawezi move. Tukasema tunataka tuwe na mikakati ya kuweka sheria ambazo zitamruhusu Mkenya yoyote kumove from where anataka kwenda na aende kufanya kazi mahali anapotaka. Hizo sheria bado hazijawekwa. Basi tunaona kwamba hiyo serikali wasipoangazia masuala hayo, basi wimbo wa kuweza kufikia ama kuweza kuhakikisha tumepata huduma ya afya kwa wote utaendelea, lakini tutakuwa hatuna vitendo. Na tunahimiza serikali kwamba wanaweza kuwa wana maono mazuri, lakini wasipowaruhusu wale ambaye wana ufahamu jinsi gani tunaweza toa ile theory tuko nayo tuweke kwa vitendo, basi tutaendelea kuchuchumia ama kuendelea kutazamia kitu ambacho hakitakuja.
Lakini tumeweza kuona kwamba serikali pia imeweza kuwekeza zaidi kwenye huduma za wahudumu wa afya wa nyanjani. Sijui mnazungumziaje hilo?
Swala zuri, na hiyo iko kwa ile tunaita Primary Health Care Act.
Naam.
Na sasa hiyo ndio inasema kwamba wale ni kama wahamasishaji, wana act kama bridge in between community na professionals.
Na hospitali. Naam, naam.
Sasa wakizunguka pale wanawahamasisha Wakenya wale ambaye maybe amekuwa akiwa na pressure, anasikia kichwa inamuuma, anaenda ananunua Panadol, anarudi kazini. Sasa yeye akienda pale anampima, anamwambia hapana, Nenda uone daktari. Lakini cha kustabisha ni kwamba anapomwambia nenda uone daktari, daktari hayupo kwa sababu hajaajiriwa. Kwa hivyo community health promoters sio replacement ya professionals. Serikali lazima iwekeze katika professional, wale ni muhimili mzuri, wanatusaidia kufikia nyanja ya chini ya Wakenya, lakini pia hawawezi timiza mahitaji ya Wakenya kwa namna ya kutoa huduma ya afya.
Tulikuwa tunajaribu kutafuta pia maoni kutoka kwa baadhi tu ya Wakenya ambao walikuwa wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na swala zima la bima ya afya NHIF. Na wengine walikuwa wanasema kwamba kwa nini serikali isiboreshe tu zile huduma ambazo zilikuwa zinapeanwa na NHIF badala ya kuleta bima mpya ambayo sasa iko sawa, iko na zile baadhi tu zile huduma ambazo zilikuwa kwa NHIF lakini imeongezewa zingine. Kwa nini hizi ambazo zimeongezwa hazingeletwa huku kwa NHIF? Hilo mnalizungumziaje kama wataalamu wa afya?
Nafikiri ni swala mzuri, lakini pia wajue ile ambaye ni ya kwanza ambayo wameongelea ni ile inaitwa Linda Mama.
Naam.
Linda Mama ni swali nzuri, na pia kuna ile ilikuwa inaitwa Edu Afya. Lakini ilikuwa na upungufu. Kwa mfano, mama anapokuwa akiwa mjamzito, hiyo Linda Mama inamchukulia, inampa huduma, lakini anapoenda akijishajifungua mpaka wiki 2 inaisha kazi. Ukijifungua mtoto na akuwe ana tatizo, ni kumaanisha kwamba unarudi kwenye mfuko. Sasa hii SHA inaenda kufungua maswala hayo. Actually ningesema hivi, haya yote yangewezekana chini ya hiyo tunaita health NHIF. Lakini pia NHIF ukiona historia yake vile ambavyo ilianzishwa, ilikuwa inaangazia kutoa huduma kwa wale walikuwa in public sector ama in formal employment. Ndio.
Naam.
Sasa ndio uweze kufikia wale wa chini lazima ufungue. Ndio maana unaona kuna vipengele kadhaa, hiyo ya Linda Mama, Edu Afya. Sasa utaona kama kwa mfano Edu Afya, mimi ni mwajiriwa wa serikali, niko na mtoto ambaye ameenda hospitali, ameenda shule. Ile bima yangu inampa huduma mpaka wakati ambapo anafikisha miaka 25. Lakini unapovunja vunja unamweka katika sehemu ambayo yeye bado ana benefit in double, inaitwa double insurance. So hiyo ilikuwa si uadilifu. Na pia hizo hela ambazo zilikuwa zinatoka kwa social, kwa mfano zile zilikuwa zinatoka kwa education na hizi zingine zilikuwa zinatoka wapi? Zinatoka kwa social and protection. Ndizo sasa zilikuwa zinaenda kwa Linda Mama.
Naam.
Lakini hizi pesa zote tunaweza ziwekeza kwa mfuko mmoja ili kusudi ziweze kuwa na tathmini ambayo we can easily plan from one area. In any case ni extension. Mimi ningekuwa nawahamasisha Wakenya, najua kwamba SHA ni beneficial kwao, lakini wale ambaye tunalia sana ni wahudumu wa afya ama wahudumu wafanyakazi, wale ambaye sasa wanatolewa yenye ilikuwa inaitwa enhanced medical cover ambayo inaenda kupunguzwa benefit na unarudishwa unalingana na yule ambaye serikali inalipia na yule mwingine wa chini. Na nikimalizia nasema hivi, hiyo yote ingewezekana na mkondo ama njia ambayo tunaitumia kufikia hayo malengo ndio tunatofautiana, lakini pia sisi kama wahudumu wa afya tunasema kwamba ile yetu ambayo tulikuwa nayo hatutaki kuipoteza. Hata kama wamelete hii, lazima tuwe na maongezi na serikali jinsi gani tunatakiwa kuwa na ile yetu ambayo inatumakinisha ama kuhakikisha tunapata huduma ya afya.
Asante sana, najua una mengi ya kutuambia siku ya leo, lakini muda nao pia umeyoyoma, umetupatia kisogo. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi siku ya leo. Asante sana mtazamaji pia kwa kuweza kuungana nasi kwenye mazungumzo yetu ya leo ndani ya Tamrini. Kasichana Masha ndo jina langu, Brian Murara amekuwa mwenzangu wa lugha ya ishara. Acha nipishe jamvi kwa Irene Muchuma akuelezea yanayojiri huko nje. Kwa heri.